Na Yanga ni mchezo wa aina gani, kama ambavyo tutakwenda kucheza na wale wenzao wengine wale. Hizi ni mechi ambazo zinakutanisha wachezaji ambao wana class inayofanana, na hata kama haifanani itakuwa inapishana kidogo. Obvious, unategemea kuona aina hii ya mchezo. Lazima ukicheza na Yanga utacheza vizuri, utadisplay mchezo wako. I hope leo hawatasema kwamba tulikamia pengine, kwa sababu tulidisplay mchezo wetu ambao tuna display siku zote. Kwenye hili kundi ameongezeka Singida Black Stars. Watu hawataki tu kumzungumza, lakini miongoni mwa timu za kuhofia na za kuchunga sana ni Singida Black Stars. Kwa nini? Daraja la timu yake liko kwenye wachezaji ambao tuko nao huko Azam FC, wachezaji ambao wako Yanga, wachezaji ambao wako Simba. Wenzetu wako highly favored kwa sababu pengine wako kwa muda mrefu, walishatengeneza hayo mabase na nini, na sisi tunajaribu kutengeneza ufalme wetu kwa mtindo huo. Kwa hiyo swala la kuendeleza uteja, I wouldn't say that, lakini nasema kwamba kila ambako tutakuwa tunakutana, vyuma vitalia, cheche zitatoka, moto utawaka.
Pengine labda kadi nyekundu ambayo imetokea labda pengine inaweza ikawa sababu ama ilichangia kwa Azam FC kupata alama tatu.
Ukipangwa kufa unakufa tu, haijalishi umezama kwenye maji, uliungua moto au ulipigwa risasi, uliumwa malaria, kufa kufa tu. Kwa sababu ilikotoka red card siko ambako lilienda kutengenezewa goli. Nafikiri ni dakika chache baadaye. Angekuwa mchezaji ambaye hana utulivu kwa kaliba ya Sila, manake angekosa. Au hata yeye manake kama angekuwa na siku mbaya kazini asinge score. Kwa hiyo we scored. Kinachoshinda mechi sio goli ulilofunga, unalihitaji kama mtaji, lakini wewe kama wewe unaweza kujilinda vipi na wale ambao wanakuja. Mmewaona wamedisplay mchezo mzuri sana. Yanga walikuwa pungufu, lakini ulikuwa unaweza ukaja uwanjani ukiangalia haraka haraka, kama hujui kinachoendelea unaweza kusema kwamba pengine walikuwa wamekamilika. Kwa hiyo tunawaheshimu, tunawapongeza kwa mchezo mzuri, lakini pia tunawapa pole kwa kuwapasua.
Kubwa sana pengine labda
Sila amekuwa akiwafunga Yanga mara kwa mara, pengine hili Sila.
Nani? Sila. Sila anaishi legacy ambayo yuko nayo Abdul Khamis Suleiman Sopu Ibwe. Sopu anauguza majeraha yake taratibu, tunamtegemea ndani ya mwezi mmoja atarejea, na Sila imekuwa hivyo. Nafikiri ni karma tu ilivyo kwamba kuna mchezaji ambaye ana bahati na huo mchezo aina hiyo ya mechi. Kuna wachezaji ambao huwa wanawaka mechi kubwa, kuna wachezaji ambao mechi ndogo zinawapalia, wanasema ni wa kawaida, ndio imekuwa hivyo. Kwa hiyo Sopu alishafanya hivyo kwetu, na sijui tuna kasumba gani, kwa sababu wachezaji wetu wengi ambao wanacheza winga pembeni ndio ambao wanaongoza kwa kupopoa Diarra. Anapiga Sopu, kajipumzikia zake, anauguza majeraha, anajishughulisha Sila. Na huwezi kuamini akipumzika Sila atakuja Sheikh Nadi Akite. Siku akichoka hao wote naingia mwenyewe nazima msondo. Unaijua hiyo michezo hiyo.
Hashim, tuseme kwamba Sila anakuwa na maelekezo maalum hususan anapokutana na timu ya Yanga. Maana msimu uliopita tumeona ameingia mara mbili, raundi ya kwanza na raundi ya pili, na msimu huu tena raundi ya kwanza ameingia kambani.
Kila mchezaji ambaye anacheza eneo la kushambulia na maelekezo ya kufunga wapinzani ambao wanakutana nao, kama sio kufunga atengeneze njia ya wao kudhurika kutokana na mashambulizi yake, sio? Kwa hiyo Sila anaingia uwanjani akiwa na hayo maelekezo in general kama mchezaji, lakini pia yeye kama mchezaji mkubwa pro, hizi ni mechi za kushowcase. Hizi ni mechi ambazo zinaangaliwa mataifa tofauti tofauti sasa hivi kwa sababu ligi yetu imekuwa na kwa mawanda yake, kila mtu anatamani kuona ligi ya Tanzania inaendeleaje. Tumesikia kuna hiyo dabi inaitwa sijui Mzizima dabi, kuna sijui Dar es Salaam dabi, kuna hiyo Kariakoo dabi, tunataka kuziona hizo mechi. Kwa hiyo nao ni point yao ya kujipeleka mjini kwa mtindo huo, lakini pia ni nafasi pia ya kuprove ndani ya timu zao kwamba they are worth it na wamestahili kupewa hizo nafasi ambazo wamepewa.
Kwa matokeo haya sasa tunaiona Azam FC kushiriki michuano ya kimataifa msimu ujao.
Bado mapema kusema, lakini target yetu ni kushinda kila mechi ambayo inakuja. Ni ngumu sana kusema sasa hivi kwamba tunataka Confederation Cup au tunataka Champions League. Ijapokuwa kwenye mbio za ubingwa obvious tupo na tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunafikia malengo, na niliwaambia ni lazima ukusanye point kwenye hizi timu ambazo zinaitwa mid table teams na bottom table teams, alafu ukikutana na hawa Giants hakuna upate alama 4 au uchukue 6 zote, na ukipoteza wewe usipoteze zote. Ndio mathematics ya football ilivyo. Kwa hiyo hatujakata tamaa, tunaendelea kupambana, hatuko pabaya, tumekunja tatu za leo. Nafikiri hata ambao tunakuja kucheza nao wanafuata Kagera, tutacheza hapa. Kwa hiyo watakaofuata wapinzani wengine wanatakiwa kushikilia bomba vizuri, wajikaze, wajue kama wanakwenda kukutana na bomba mbaya.
Hiki kimoja cha leo kinaitwaje?
Kimoko cha foleni. Maanake kuna wengine wanakuja.
Shukrani.
Shukrani. Shukrani wanangu.
Bwana, baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam FC tupo na Kiwale. Bwana, ndugu yangu, mechi za Yanga unakuja kuangalia.
Lakini mechi ya leo kidogo imekuwa tofauti, imekustaajabisha au ni kawaida?
Kiukweli imenistaajabisha maana Sikutegemea Yanga kufungwa.
Kustaajabisha, ukutegemea?
Unajua kuizuia Yanga tushajua mbinu. Kumfunga Yanga ni nyekundu. Kumfunga Yanga ni nyekundu.
Kuifunga Yanga Kwani haikuwa kihalali ile?
ni nyekundu tu. Kadi nyekundu
Haikuwa ya halali?
Ile nyekundu ilikuwa ni halali. Japo kuna peji mmoja mchambuzi nimeona akachambua anasema kwamba ilikuwa sio ya halali eti mchezaji wa mwisho. Yule mchambuzi akili ana. Ile ni D. Umeona D afu Boka uko pembeni na nio beki mwingine yuko pembeni. Kwa hiyo lazima mtu wa katikati ndo mtu wa mwisho. Kwa hiyo anasema eti ilikuwa sio mtu wa mwisho lakini yuko kwenye D pale. Hayupo kwenye zone ya box yote, yuko kwenye D. Kwa hiyo alikuwa akimvuka yule akimtambuka goli. Boka nani Baka kabembea naye. Kwa nini isiwe red card?
Kwa nini isiwe red card?
Ile ni red card clear. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa naona kabisa kumzuia sasa hivi Yanga ni kumtafutia red card, umzuie apunguze makali.
Nyinyi mlishindwa kumpa kupatikana red card.
Hatukuijua hiyo mbinu. Hiyo mbinu tungejua mapema. Red card kuisha, chuma amepotea. Sasa hivi atakaye kutana naye red card, chuma apotee. Tumshushe kwa staili hiyo. Oh, amezidi bwana. Moto wa Yanga ni mkali mno. Yanga wana quality kubwa. Yanga ni tishio. Yaani kibongo bongo hii tunaweza kusema kwamba ubingwa tumpe kwa sababu quality hii ni hatari sana. Wana quality kubwa. Wewe fikiria timu kama Azam, alafu ukija ukiangalia mwanzo mwisho watu wako golini kwa Azam na wako pungufu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hii quality mwanangu inatishia sana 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 sana.
Bwana Kiwale, nini ambacho umekiona mechi ya Simba na leo unaona kama vile goli moja goli moja ni kama grafu inashuka hivi kwa upande wa Young Africans. Baada ya mechi jana ya Simba, mechi ya leo unaweza kuzungumzaje?
Ligi ni ngumu, ligi ni ngumu. Kwa goli moja moja hivyo ni halali kabisa kwa sababu kila kikosi kimejipanga, kila timu imejipanga. Kwa hiyo ligi ngumu, kila mmoja anapambania nafasi yake, kila mmoja hataki kushuka daraja na kila mmoja anataka nafasi ya mbele. Umeona, japo ni ngumu kwenda kumshusha Simba na Yanga pale juu, lakini unaona timu ambazo zimejipanga, timu ziko moto kweli kweli. Sio ukasema bado naenda kucheza na timu fulani ukasema unaweza ukalegea, hakuna kitu kama hicho. Timu zote zina quality, timu zote ngumu, ila tu quality ya timu moja moja inaweza kuzungumza. Kama sasa hivi tunaenda kuzungumzia Singida Black Star, tunaizungumzia Yanga, tunaizungumzia Simba, ndo kidogo zenye quality, lakini hawa ndugu zetu Yanga quality yao imezidi kidogo ukubwa.
Quality yao
imezidi kidogo ukubwa, wana quality kubwa kweli kweli, sio masiala. Yani shabiki yoyote ambaye anajua mpira akija akizungumza kimpira anasema kweli yes, Yanga ana quality, Yanga ni bora msimu huu, apewe tu kikombe chake. Maana kumzuia ndo mpaka hivyo red card. Wakishtuka kwenye red card basi tumeshindwa kumzuia, akachukua ubingwa wake. Kwa hiyo unaenda kuona kabisa kwamba ni hatari, ni hatari kabisa kwenye ligi yetu, na tunaomba tu Mungu kwamba Gamondi anunuliwe sehemu nyingine aondoke, maana Gamondi na engineer ndo wanatunyanyasa, wanatuchachafya kwenye hii ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo engineer naye apate timu huko nje Ulaya akasimamie aende, na Gamondi naye atoke aende huko, lakini la sivyo watatusumbua.
Watawasumbua.
Watatusumbua sana.
Msimu huu ubingwa uoni kwa upande wa Simba?
We hamna. Hamna.
Ubingwa kwa Simba hamna ubingwa.
Ubingwa hamna mwanangu. Wewe tusidanganye kwa sababu sisi hatuna quality ile ambayo tunasema tunachukua ubingwa. Bwana Yanga wana quality. Unamtoa huyu ukimweka huyu ana quality, ukimtoa kumweka una quality. Sisi tulipokuja kukosea kumwachia Clatous Chota Chama, oa yule mtu ni fundi, haijawahi kutokea. Yule mtu ni fundi, sehemu yote anacheza na mpira wote anacheza. Wewe mwenyewe unaenda kuona kabisa vitu anavyovifanya pale uwanjani, anapunguza watu, anafanya kila kitu. Na Chama akiwepo uwanjani watakabwa na zaidi ya wachezaji wawili watatu. Lakini sisi tumeenda kumwachia Chama, tumemchukua nani Ahoua, lakini unaenda kuona kabisa quality ya Chama bado Simba ilikuwa inahitajika sana sana sana, 100%. Umeona?
Bwana shukrani.
Mimi nashukuru bwana.